Ukiweza kuelewa vijana, tukiweza kuwashawishi, ni matumaini yangu kwamba tunaweza tukaweza kufanikiwa kwa urahisi zaidi kuliko tunavyoenda kuendelea sasa hivi. Unadili na wazee, wakati wenyewe wazee ndio, na kwanza wenyewe ni biashara wengine. Maanake kama mwaka jana wanasema kila kichwa kikifanyiwa ukeketaji ni 80,000. 40,000 inaenda kwa wazee wa mila. 40,000 ndio anachukua ngariba. Sasa si biashara hii? Alafu utamwambia huyo mzee aache aseme ukeketaji haupo. Sasa lazima wazee hawa nao waelimishwe na ikiwezekana watafutiwe njia mbadala. Hii kinyume chake tutakuwa tunachonga maji kwenye kinu.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Inakuwa ni ngumu. Na kama nilivyosema, ukienda tu kutoa ushahidi kwanza wanakutenga. Wanakutenga kwenye jamii, wanakurushia mawe, wanakufukuza huko kwenu. Sasa huyo nani yuko tayari? Hata kama angekuwa anajua kilichotokea, ni nani wa kwenda kutoa ushahidi? Hawa wazee wangu hao wanajua jinsi mila zao zilivyo za hovyo kule mtaani, kwamba wewe umeenda kumshuhudia mwenzako akafungwa, wewe tayari ni adui wa jamii. Lakini adui ni nani kama sio yeye aliyetenda kosa? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nafikiri ni lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha tunatokomeza huu ukatili. Kwa hiyo tujaribu kutathmini kama tulivyosema malengo yetu. Je, tumefikia wapi na tunakwama wapi? Kwa sababu kama tunaendelea kupambana, tunasema tunataka haki ya mtoto wa kike, lakini bado ukeketaji unaendelea hadharani. Maana ninaposema hadharani, kila mtu alikuwa anaona. Ukipita huko njia nzima unakuta mabango wanakimbia huku na huku, wanasherehekea. Ingawa wakati mwingine walikuwa wanajaribu kufanya deception, wanaweka mtoto wa kike anavalishwa nguo za kiume ili wewe ukiona wanakwambia hii ni sara ya mtoto wa kiume, kumbe ni binti. Sasa tumefeli wapi? Miaka 10 tunasema tuko kwenye operation, shughuli hizi bado zinaendelea, uelimishaji wetu bado unaendelea. Ni nini kinachosababisha tunashindwa kufanikisha kwa 100% kama sio hata angalau 90 hivi, 98? Kwa hiyo mimi nafikiri bado tunayo changamoto kubwa ya kuangalia na kutafakari sisi sote kwa pamoja. Maanake hatunyoshei mkono au kidole mtu mmoja. Wale watu wa ukimwi walikuwa wanasema ukinyosha kidole kwamba huyu ana ukimwi, vidole vingine vinakuonyesha, je, wewe umejipima ukaona uko salama? Kwa hiyo hatunyoshi kidole kwa mtu, lakini tuseme sisi wote kuna mahali tumefeli wote kwa pamoja. Kuna mahali tunafeli. Sasa wapi hapo tunakofeli? Lazima ndio tutafakari wote kwa pamoja na tufanyeje. Elimu haijafika kwa jamii. Wazee wetu hawa ukiwaita wako vizuri sana, wanakuambia bwana, sisi tumeshapiga marufuku kwenye jamii yetu, hatutaki haya mambo. Lakini akienda nyumbani mke wake ndio mkeketaji. Tunayo mifano, yaani mke wake nyumbani kwake ndio ngariba. Yeye mzee akija kwenye majukwaa hapa anasema sisi hiyo kitu tumeshapiga marufuku, hatutaki kabisa, tumeshakataa, ni kinyume cha haki za binadamu. Lakini nyumbani kwake mke wake ndio ngariba. Sasa unaweza ukaona jinsi gani vita ilivyo ngumu. Huku unapigana na huyu anasema hii kitu hapana, lakini nyumbani kwake wanaendeleza. Sasa huyo mtu kweli amekubaliana na nyinyi mnachokisema? Kubwa sana ya kufanya kuhakikisha kwamba tunapambana na hii vita. Lakini ametaja mkurugenzi hapa, moja ya vitu vya kufanya ni pamoja na kutoa elimu kwa watoto wetu wa kiume. Maanake changamoto inakuja, Wazee wale wazazi wa watoto wa mabinti anasema lazima afanyiwe ukatili au afanyiwe ukeketaji ili aweze kuolewa. Lakini je, kama hawa waoaji wakaelewa sisi hatutaki kuoa waliokeketwa, tutaweza kufanikiwa? Manake huyo mzee yeye anayesimamia hizo mila zake sio yeye atakayekuja kuoa. Ingawa babu zetu nao wanaenda kuoa. Unaona miaka 80, 70 anataka binti karibu maliza darasa la 7 akazeeke nako. Lakini of course asilimia kubwa wanaooa ni vijana, si ndio? Tukiweza kuwashawishi vijana wakakubaliana na hali kwamba sasa hii ya ukeketaji sisi hatutaki tena, wakawa na mindset iliyobadilika, ndio tunaweza tukaweza kufanikiwa gradually. Lakini sio swala la leo, kesho, kesho kutwa. Lazima tuanze taratibu kuwaelimisha waelewe ni kwa nini hiki kitu hakitakiwi, kwa nini watu hawataki hii. Ukiweza kuelewa vijana, tukiweza kuwashawishi, ni matumaini yangu kwamba tunaweza tukaweza kufanikiwa kwa urahisi zaidi kuliko tunavyoenda kuendelea sasa hivi. Unadili na wazee wakati wenyewe wazee ndio, na kwanza wenyewe ni biashara wengine. Maana kama mwaka jana wanasema kila kichwa kikifanyiwa ukeketaji ni 80,000. 40,000 inaenda kwa wazee wa mila. 40,000 ndio anachukua ngariba. Sasa si biashara hii? Alafu utamwambia huyo mzee aache aseme ukeketaji haupo. Sasa lazima wazee hawa nao waelimishwe na ikiwezekana watafutiwe njia mbadala. Hii kinyume chake tutakuwa tunachonga maji kwenye kinu. Sasa kama wanakaa na wanakuambia hiyo dili ni kubwa, maana yake inaenda mpaka hata Dar es Salaam. Ngariba akitoka hapa Tarime anaenda kukeketa Dar es Salaam, 80,000 yake, 40 yake, 40 ya wazee lazima irudi Tarime. Si biashara kubwa hii? Alafu nyinyi mnahangaika mnapiga makelele mtaani huko, oh. Wazee wao wanasubiri 40,000 yao kiulaini, haina shida. Lazima tuhakikishe tunapambana kwa namna hiyo. Wazee hao waelimishwe, ikiwezekana watafutiwe njia mbadala na wenyewe, kama ambavyo wakati mwingine mnatafuta njia mbadala za maisha kwa mangariba. Kwa wazee wale wa mila nao wanatakiwa kuwekwa kando, wakapewa elimu na watafutiwe njia mbadala ya maisha badala ya kutegemea ukeketaji na ukatili wa